Tamani tuanze na somo moja linasema why asset matter. Hebu rudia wote.
Why asset matter?
Why asset matter. Nasemaje?
Why asset matter?
What are the difference between asset, job and liability? Nani kusikia maneno? Asset, job, liability. Job, kazi. Kazi ni nini? Najua kuna mtoto mmoja anatufuatilia pale, pengine uko Zanzibar, pengine uko Kenya, pengine uko nyumbani, pengine uko kwenye TV yako, pengine kwenye tablet ya mama, pengine ya baba. Eti kazi ni nini? Kazi ni nini?
Time for money.
Kuna mtu hajaelewa. Kazi ni time for money. Kwa nini kazi ni time for money? Nisikilize. Kazi ni time for money kwa sababu moja. Mwalimu, tuanze na mwalimu. Si ndio tunamuona kila siku?
Yes.
Anafanya kazi kwa siku ngapi? 30. Siku ngapi?
30.
Ndipo apate nini? Mshahara. Kwa kazi ni ule muda aliofanya ndio anapata nini? Pesa. Yaani tukichukua ule muda uliofanya ndio unapata nini? Pesa. Fundi. Fundi, wangapi wanajua fundi? Fundi anaingia kazini asubuhi, ikifika jioni, ndio maana masaa 12 atakayofanya ndio anapata pesa. Kwa hiyo kazi ni time for money. Kazi ni sawasawa na muda, yaani ukichukua muda ndio unapata sawasawa na nini? Na pesa. Muda kwa ajili ya pesa. Yaani hauwezi tu ukalala hivi. Hebu wewe usiku tukua tumelala. Mumeamka tayari mna hela? Mmeamka mna hela?
Hapana.
Mmeamka mna hela?
Hapana.
Mmeamka mna hela?
Hapana.
Kwa hiyo kazi tunasema ni time for
money.
Kama umeelewa kwa kidogo. Hebu kohoa kidogo. Haya, wangapi mpaka sasa mna kazi? Wangapi mpaka sasa mna kazi? Nini? Kazi gani wewe? Kazi gani? Kazi gani? Kuuza maziwa. Jamani, hebu pigeni makofi. Hayo maziwa unatumia muda gani kupata hela? Huwa unalala hapo unapata hela ya maziwa? Huwa unafanyaje ili kupata hela ya hayo maziwa? Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Tunaenda kujifunza kitu kingine, asset. Asset inamaanisha nini? Kazi tumeielewa. Kazi, eti kazi ni nini?
Time for money.
Kazi ni nini?
Time for money.
Kazi ni nini?
Time for money.
Asset. When you talk about asset, what does it mean? Asset inamaanisha nini? Asset ni money while you sleep. Asset ni money while you sleep. Najua wewe unatufuatia kwa mbali umeshangaa kidogo. Kazi tusema ni time for money, kwamba ni muda ndio unapata pesa. Lakini asset ni money while you sleep. Yaani ni pesa unazoingiza wakati umelala. Ona, twende kwenye mfano rahisi tu, rahisi tu, rahisi tu. Mfano rahisi, mfano rahisi wa kuonyesha asset. Una shamba, una nini?
Shamba.
Una nini?
Shamba.
Eka 5, eka ngapi? Eka ngapi?
Tano.
Wewe si unakuwa umelala nyumbani? Si umelala nyumbani?
Ndio.
Shamba leo umepanda machungwa. Umepanda nini?
Machungwa.
Kwani yale machungwa yanakutaka uwepo shambani? Si yenyewe yatakuwa, labda umeweka watu wanamwagilia, yatakuwa, yatafanyaje? Unauza, pesa zinaingia. Si ndio maana yake? Sikia, sikia, una gari, una nini?
Gari.
Una nini?
Gari.
Nikuulize, ile gari unapanda kuja shuleni kwenu, ile gari siku unapanda kuja shuleni, aliyekuwa anaendesha ile gari ndio yule mwenye gari au dereva aliyeajiriwa?
Dereva aliyeajiriwa.
Bosi wa gari alipelekewa hela hakupelekewa?
Alipelekewa.
Kwani alikuwa anaendesha ile gari?
Hapana.
Si alikuwa amelala?
Ndio.
Hiyo ndio nini? Asset. Kwa hiyo asset ni zile vitu vyote ulivyovifanya wakati uko mdogo, alafu wewe ukiwa umetulia, hata kama ni mzee sasa, huwezi kufanya chochote, vile vinakuwa vinakuingizia nini? Pesa. Havihitaji muda wako ukashike tena hivi kufanya. Hizo zote ni
Asset.
Twende kitu kimoja kinaitwa liability. Nini?
Liability.
Nini?
Liability.
Liability. Liability ni nini? Watu wengi leo mnapewa pesa mnasahau.
Unafanya kazi sawa, unapata pesa. Ukipata pesa, baada ya kuzitumia kuweka asset ambayo itakusaidia ukiwa mzee, wajikuta umeziweka zile pesa kwenye liability. Liability ni zipi? Baada ya zile pesa kupata faida, wajikuta kila siku unaingiza hasara. Mfano wa liability ni kama simu. Nini?
Simu.
Simu iko kwenye asset na kwenye liability. Kama unachukua simu kila siku unaweka bando, unaangalia magemu, unaangalia mwanamuziki, hiyo ni liability kwako. Ina maana haina faida inayokuingizia. Hamna faida inayokuingizia. Lakini yule ambaye amechukua simu labda ni kwa ajili ya ofisi, kama hapa nimepokea, nasikia tu maelekezo kwamba kuna 500,000 zinaingia hapo, kwa hiyo nini? Sawa, ziweke. Kuna mfanyakazi hajafanya, hiyo inakuwa ni kama asset. Sasa watoto wengi leo akifanya kazi, akipata hela anakimbilia kununua liability. Mfano viatu vizuri. Kisa alimuona Mondi au msanii fulani amevaa kiatu kizuri cha 800,000, cha 200,000, nenda kununua. Baada ya wiki mbili hana kila kitu. Mwingine mwenye akili baada ya kupata ile 20,000 aenda kununua mbuzi kijijini. Mbuzi ni asset na liability? Amenunua mbuzi akiwa soma darasa la 3. Leo yuko chuo kikuu ana mbuzi 50. Utamfikia au utamfikia? Wewe ulipokuwa la 3 ulikuwa 200,000 ukanunua shati zuri na lisuti. Ulipofika la 4 ile suti imechanika imeoza. Una kipi hapo tena? Kwa utajikuta kila siku unafanya kazi kupata hela kununua liability, kununua liability. Hauwekezi asset ambazo zitakusaidia kupata hela ukiwa umelala. Liability ni vile vitu vyote, vile vitu vyote unavyovimiliki, unavyofanya nini, ambavyo havikuingizii faida isipokuwa vinakutaka utoe pesa tena kuviendesha. Hizo zote nini? Liability. Sawa? Yaani kama kuna kitu unakimiliki hakiingizi faida ila kinakutaka tena ukipatie pesa ili kijiendeshe, hiyo ni liability. Hiyo ni liability. Leo natamani tufungie hapa kazi ambazo unaweza kufanya nyumbani ukalipwa na kazi ambazo unaweza kufanya nyumbani kazi za wajibu na kazi za kulipwa nyumbani. Kazi ya kwanza ambayo usubiri mzazi unapoamka, tandika kitanda chako. Kazi ya kwanza kutandika kitanda. Hizi kazi ni za wajibu, sio za wajibu? Kazi nyingine?
Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo. Yes, kazi ya wajibu. Aya, hizo zote zilikuwa ni kazi za wajibu. Tunaanza kazi za kulipwa. Kuuza bidhaa. Kweli genius. Kweli kama baba atafurahi atajua wewe ni mwaminifu, sio mwizi. Atajua wewe sio tapeli. Maana mtoto wewe unaanza kuwa tapeli kuanzia uko mdogo. Wakisikia tu jina lako wewe ni tapeli. Kama tu nyumbani wakiacha mboga, wameacha nyama 20, wamekuacha wewe peke yako, wanarudi kukuta nyama 8. Huyo mtoto si tapeli? Kwa hiyo tumpe zawadi. Kweli bwana, unaweza ukalipwa kama nyumbani, kama wazazi watafurahi na kuona kazi yako njema, wanaweza siku moja wakupeleka kuuza duka lao nyumbani, ukawa unasimamia pale dukani nyumbani, wanapata mwanangu, ukisimamia vizuri, mwisho wa siku na mimi nakupatia pesa kidogo utumie. Si ndio hivyo? Najua ulikuwa ukifuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Ninafahamu CTF mmetufuatilia, ninafahamu LTF mmetufuatilia, ninafahamu kule Zanzibar mmetufuatilia, ninafahamu Arusha mmetufuatilia, Chato, na nafahamu Tanzania nzima umetufuatilia. Na somo la leo lilikuwa makini sana. Leo tumejifunza mambo yafuatayo. Moja, tumetamani watoto waelewe kazi, job, lakini tumetamani waelewe asset, lakini tumetamani waelewe liability, lakini tukatamani waelewe, je, Mungu alipowaumba aliwaacha tu hivi hivi? Tumegundua Mungu alipoumba watoto aliwapatia asset. Aliongoza wazazi wakapatia asset. Lakini mfano wa kuigwa ni Mungu mwenyewe. Alipomuumba mwanadamu wa kwanza alimpatia asset. Asset bora kabisa tuliyoiona ni jina lako. Katika asset muhimu na unapaswa kuiboresha ni jina. Tumegundua jina ndio asset kubwa kabisa na ya muhimu ambayo itakufanya ufikie ndoto zako. Tumegundua jina litakufanya uende mbinguni.
Maana vitabu vya mbinguni vitafunuliwa, jina lako litasomwa, utajadiliwa, utafuzu kwenda mbinguni au utafuzu kuingia motoni. Lakini si hivyo tu, kazi nyingi leo madaktari hawakuwa madaktari mpaka jina lao liliposomwa pale ofisini pale, wakalijadili, akapitishwa kuwa daktari. Hivyo na watoto tukagundua, si hivyo tu, hata leo kuja shule majina yetu yalisomwa na wazazi nyumbani. Kwa hiyo majina yetu tunapaswa tuyaboreshe, ni asset muhimu ambayo tumepewa. Na tumegundua kuna kazi za wajibu na kazi zisizokuwa za wajibu. Miongoni mwa kazi za wajibu ambazo mtoto anapaswa kuzifanya nyumbani, moja ni anapoamka atandike kitanda, afagie nyumba, aoshe vyombo, asaidie wazazi kazi zote zinazozunguka pale nyumbani. Baada ya kumaliza kazi hizo, anaweza kufanya kazi ambazo anaweza kulipwa. Miongoni mwa kazi hizo ni moja, mzazi unaweza kumpatia mtoto wako kaeneo nyumbani akatengeneza bustani, akailea vizuri ile bustani, pengine ni ya maua, pengine ni ya mboga mboga. Itakapochanua na kustawi vizuri na matunda yake yakaonekana, mtoto anaweza kulipwa kulingana na kazi aliyoifanya, akaona matunda ya kazi ile. Lakini pia kazi nyingine, unaweza kuwa labda una duka nyumbani, una biashara umefungua, usimwache tu mtoto nyumbani wakati wa likizo, mlete dukani, mfundishe kazi. Anapokuja dukani, ili asiweze kukuibia au kufanya kitu chochote, mwambie katika duka langu hautauza bure, ukiuza kiwango fulani malipo yako ni haya. Angalizo, unapotoa mshahara kwa mtoto usimpe mshahara mkubwa, mpatie mshahara mdogo. Lakini kabla ya kumpa ile pesa, mpatie masharti ya ile kazi, kwamba afanye kazi kwa bidii na kwa juhudi, agundue kwamba kazi isipokuwa nzuri huwezi kupata malipo. Kama atafanya kazi chini ya kiwango, alipwe chini ya kiwango. Kama atafanya kazi kwa ubora unaotakiwa, alipwe kwa ubora unaotakiwa. Ukifanya hivi, tutatengeza taifa la watoto ambao sio tegemezi. Leo tumekuwa na hasara katika taifa la Tanzania. Watoto wengi wanamaliza vyuo vikuu, wanasema kazi hakuna. Kumbe hawakutengenezewa msingi toka wakiwa wadogo. Kama wangefundishwa kufanya kazi vizuri, huenda baada ya kwenda chuo kikuu leo wangepata ajira wenyewe, wangelima bustani, wangekuwa na mashamba, wangekuwa na nini, hiyo shida isingekuwepo. Lakini kwa sababu kufundishwa kazi za wajibu na za kulipwa, ndio maana tuna changamoto hizi. Moja nilishangaza katika chuo kimoja, nilipata ushuhuda huu nikashangaa, binti mkubwa yuko chuo mwaka wa pili, heti hata kufua nguo za ndani hajui. Nguo za ndani anafuliwa, analipa pesa. Huyu inaonekana kazi za wajibu alikuwa hafanyi. Mlee mtoto wako kufanya kazi za wajibu. Nguo za ndani afue, nguo zake mwenyewe afue, asitegemee kufuliwa ndio afanye kazi. Kitanda chake nyumbani atandike, uwanja afagie, awe mtu wa kufanya kazi. Bwana akubariki. Usisite kutufuatilia kesho tena, tutakuwa live hapa hapa Blessed Mabuba. Watoto tuwape amina waliotufuatilia kwa mbali, sema amina. Amina. Waambieni karibu.